Kama Azam kwetu sio surprise kwa sababu tumeanza nao toka hatua ya awali ya wazo. Tumeshiriki nao katika kutengeneza wazo, kuhakikisha kwamba tunatoa kitu ambacho kitasadiki maisha ambayo Watanzania tunayaishi. Maisha ya mijini, maisha ya vijijini, maisha ya daraja la kati kabisa ambalo asilimia kubwa ya sisi Watanzania tunaishi. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na kuwapa baraka za kwenda production kutuletea mzigo, kwa kweli tumefurahi sana na tuna fahari kubwa sana leo hii kutambulisha maudhui haya kwa hadhira ya Watanzania, kwa sababu tuna uhakika chakula ambacho tunaenda kuwalisha ni chakula kitamu, ni chakula kitakachowafanya watamani kula kila siku. Vigezo ni vya kawaida, lakini ni vigumu. Ni vigumu kwa watu wazembe, ni virahisi kwa watu makini. Tunataka hadithi za kipekee. Tunataka hadithi ambazo hazisimuliwi mara kwa mara. Hadithi ambazo mimi na wewe tukikaa tukatazama, tutajiona tunaishi, tutawaona mama zetu, kaka zetu, wajomba zetu, ndugu zetu wanaishi mle. Hadithi ambayo ukikaa utasema yule ni shangazi yangu, yule ni mjomba wangu, yule ni fulani. Kwa hiyo hadithi za kipekee zilizofanyiwa tafiti ya kinifu ambazo zinaakisi maisha ya Mtanzania na Utanzania wetu. Maisha ya Mtanzania na Utanzania wetu. Mtu akitazama kazi aseme ile kazi inatoka Tanzania, wale ni Watanzania, yale ni maisha ya Tanzania. Hicho kimoja. Cha pili, tunaangalia ubora wa picha. Tuko full HD. Kwa tunataka kazi inayotengenezwa vifaa vyake viwe vinaweza kuakisi hiki tunachokisema, vitupe quality ya full HD. Kwa awekeze kwenye picha, awekeze kwenye sauti. Picha zizungumze. Kila aina ya shot inayoongea iwe na maana na sababu ya kuwepo. Kila aina ya movement inayofanyika kwenye kamera iwe na maana na sababu, pamoja na camera angles zote. Vivyo hivyo kwenye sauti. Soundtrack unazitumiaje? Zina maana gani? Zinasadiki nini katika kila scene? Sound effects vivyo hivyo zina maana gani? Zinasadiki nini? Lakini sauti ya washiriki zinasikika? Zinampa utulivu mtazamaji kuweza kusikia sasa hivi Sofia anazungumza nini? Kwa hiyo ni vitu vya msingi vya awali kabisa ambavyo vinatazamwa wakati wa uwasilishaji wa kazi. Na kama utakumbuka tulisema kazi inapita katika tanuri zito la moto. Inapita katika mchakato wa kwanza, kamati ya maudhui ya awali, ikipita hapo inaenda kwenye kamati kubwa ya maudhui ambapo mle kuna watu wa taaluma tofauti tofauti na watu wengine ambao hawana taaluma kabisa ambao wanasimama kwa niaba ya mtazamaji ambaye sio msomi wa tasnia. Yeye akipenda ina maana na hadhira huko nyuma itaipenda. Baada ya kutoka hapo sasa inaenda kwenye top management, ukijumuisha viongozi wakuu wa Azam Media ambao wao wana maono makubwa ya biashara. Wakishatupa baraka kwamba hii kazi inafaa, basi hapo ndugu yangu ikitoka lazima itoboe na lazima iwe talk of town. Kwanza hadithi. Hadithi zake ni za kipekee, kipekee sana. Pili, mandhari. Tamthilia Zahanati ya Kijiji imeigizwa kijijini Lindi, kijiji cha Mwembetogwa. Utakiona katika tamthilia. Maisha ya kijijini, typical village. Sawa, location. Ukiangalia tamthilia ya Fungu Langu the same, ni sawa sawa. Ukiachilia mbali waigizaji. Waigizaji ambao unajua ukiwatambulisha kwa hadhira kila mtu atasema oh my God, nilimisi sana huyu mtu, ninatamani sana kumuona, lakini na vitu vipi ambavyo vinaingia, kwa sababu watazamaji huwa wanachoka kuona sura zile zile, wanatamani kuona sura mpya ambazo zinakuja kuleta chachu na changamoto kwa sura zile za zamani. Lakini pia production. Kwa hivyo ndio vitu vya kipekee kabisa katika hizi tamthilia mbili. Hatutawaangusha, hatutawakera, hatutawaboa hata kidogo. Tutahakikisha tunawapa kitu kwa thamani ya pesa yao na zaidi ya thamani ya pesa yao. Tutawapa kitu kizuri kitachowafanya wasalie na sisi. Tamthilia Zahanati ya Kijiji, tamthilia ya Fungu ni bidhaa za kipekee kabisa katika soko la filamu Tanzania na zinakuja kuleta mapinduzi.
Ukumbushe kidogo zitakuwa saa ngapi na saa ngapi inaonyesha?
Tamthilia Zahanati ya Kijiji inaanza kuruka tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023 kuanzia saa 1 kamili usiku, Jumatatu mpaka Alhamisi. Na tamthilia ya Fungu Langu itaanza kuruka kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu kuanzia siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo tumeteka ile saa 1 kamili usiku ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Tumeanza na saluni ya Mama Kimbo, tukaja Kombolela, Mungu akasaidia vikafanya vizuri, lakini this time around niko na Zahanati ya Kijiji ambayo ni very unique content, kwa maana nimeexplore maisha mengine kabisa Nimefanya simulizi nyingine kabisa, lakini kubwa zaidi kitu ambacho nakipenda, nimeenda kujaribu kufanya kazi kwenye locations tofauti kabisa na zilizoeleka kwenye TV. So najua naenda kuleta tiba kwenye macho ya watazamaji, sababu it's a unique genre na wataipenda kutokana na aina ya waigizaji waliocheza kwenye kazi hiyo. Content nzuri ndio huuza zaidi. Alafu watu waliokuwemo kwenye hiyo content nzuri wanakuwa ni product ya hiyo content, kwa maana wao majina yao yanaibuka kutokana na hiyo content na maisha yao yanaanzia hapo, na huwa napata faraja sana ikitokea vitu vya namna hiyo. Ukiangalia kwenye Mama Kimbo, I had Kimbembe, I had Mama Kimbo too, new faces, Habiba Cholage, lakini sio tu wao, content imeenda na wao imeenda, so it's a win-win situation, na sio kitu kidogo kama ulivyouliza. Mtu mwingine anaogopa kurisk kwamba hivi kweli mtu atakaa ataniangalia kweli na vitu vya namna hiyo, lakini kama una hadithi huna cha kuhofia. Ikifika muda wa kuwazungumzia Azam nakosa cha kusema, kwa sababu ni watu ambao waliniamini nikiwa sifanyi chochote. Ndio nipo katika harakati za kujitafuta kama kijana na kurusha shilingi yangu huku na kule katika kufanya miradi. Wakafanya investment, wakauma meno, wakaniona. Nakumbuka ilikuwa ni Sauni ya Mama Kimbo, that was my first project. So they saw me there, they had their faith in me. Baada ya kupitia mchakato mrefu wa mazungumzo back and forth, sio kama tu niliingia na ikafanikiwa hapo hapo, hapana. Ilikuwa miaka miwili, 2 years, 2 good years, unaenda unarudi, unaenda unarudi, rekebisha, zungumza, na mpaka wakasema you know what, now it's a time kufanya kazi. So nilikuwa katika phase ya kusubiri, kupambania na kuwaaminisha nje ya ulingo. Kwa hiyo nashukuru Mungu mambo yakaenda sawa, wakaniamini na wakanikabidhi mradi. Ndipo nikaanza na Sauni ya Mama Kimbo, Mungu akajalia ikawa hit, watu wakaipenda. Hivyo Kombolela ndo was a success. I sell new faces, nauza sura mpya, nauza content kwa maana ya masimulizi ya nature ya hiyo hadithi. So watu wategemee hivyo vitu ambavyo bomu lake likitokea ni kubwa sana. Lakini pia bila kusahau locations ambazo zipo. Tanzania tuna locations nyingi nzuri, na pengine tunaofanya kazi ya kuandaa bado hatujazimaliza kuziexplore zote. So this time around, kama nilivyosema, nimeenda Lindi. I took that trouble kusafiri kilomita kadhaa za mraba from Dar es Salaam with my people, with my crew mpaka Lindi. Tukaenda na tukafanya production and wao wataona.